Dada yangu, kwani waliomkosea nini yule kijana mpaka wakaamua kumfanya vile?
Hata najua mwenyewe nilikuwa nishapata mkwe wangu.
Yaani mimi ninavyokuambia waliofanya hivyo, Mwenyezi Mungu mbona anamuona na kesho ataenda kukutana na adhabu zake.
Nilikuwa ndio sasa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mmefikia wapi?
Ndio hivyo tunahangaika. Mwenyewe nilikuwa nishapata mtoto wangu wa pili. Unajua mwenyewe fao mtoto wangu mmoja na yule alivyokuja babangu nikajua na watoto wawili sasa hivi. Lakini wapi hawajajenga.
Lakini swala hili unajua sio la kumwachia Mama Bili peke yake. Inabidi na wewe vile vile uungane naye.
Tunahangaika sote rafiki yangu unajua.
Kwa sababu leo hii Bili kama angekuwa mzima na angekuja kumuoa Fau, na wewe ungekuwa umestirika.
Sana.
Yaani binadamu sisi jamani.
Mwenyewe nishapata babangu.
Kijana yule alikuwa mstaarabu sana na alikuwa na heshima sana kijiji chote hiki. Hakuna kijana mwenye heshima kama Bili.
Na nyinyi basi mzidi kutuombea dua, tushirikiane.
Sisi tuko pamoja. Yaani sisi tuko pamoja kabisa, la usiku la mchana. Na huyo aliyefanya hivyo Mwenyezi Mungu atamlani. Maana dua za hapa kijijini si za mtu mmoja. Haya dada. Haya. Haya.
Yaani si mama watoto wangu. Unajua mimi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yeye tuliyofanya Mungu maombi katupokelea.
Maana nilikuwa najiuliza nimefanya kweli ya mambo?
Nilikwambia shughuli niachie mimi.
Wewe kweli kiboko.
Unavyoona bili tayari moto ushawaka, treni ishawaka tayari ile. Tindo mmoja napandisha mlima mimoshi hivi juu. Sasa hivi driver treni.
Sasa hivi watu wote wana kijiji wanasema Karongo.
Wanasema Korogwe.
Na hiyo milana tunaolaniwa, sijui itakuwaje.
Kwa wasiojua Biliji chizi, lakini mimi ninajua. Mimi naambia tu hata mama yake nyumbani. Anaambia mtoto karogwa. Si nikamwambia mke wangu, mtoto yule hajarogwa. Yule mtoto anavuta mibange masaa 24 yote. Unaona? Wewe sio hivyo. Kabla uniamini, hatuaminiani. Unaona hiyo?
Hakuna siri ya watu wawili, kumbuka.
Kumbe peke yangu peke yako.
Ya mtu mmoja.
Wewe shirika. Sasa mambo yamekuwa mazuri safi kabisa. Wewe sio na wasiwasi, hii mzee letu tumelifanya imekamilika basi. Wamejua wasijue shauri yao.
Uko nyumbani huko wakijua sijui itakuwaje yule mzee.
Ndani mbuni yako. Mtoto jambo eh? Mimi simjui sana kama mtajua mwenyewe. Kwa hiyo hizo ndo habari kamili. Sasa sisi tutajua.
Wewe unasema utajua mwenyewe huko, mimi kikiwaka.
Sikiza mama Fau. Au tutafute mtoto mwingine.
Wa halali sasa. Sio wa vichochoro.
Fanye mwingine tupate mwingine basi.
Wa halali.
Ehe, mjomba. Sasa hiyo sufuria unapeleka wapi mjomba? Eh?
Mjomba, njaa inaniuma bwana, nataka nifanye mambo hapo. Ili mradi kidogo tumbo nikutulie.
Sasa mjomba, kwanza shikamoo. Mimi nimekuja na mambo mawili hapa. Cha kwanza kabisa, fanya mpango kwanza nisitue.
Mjomba, hebu nitolee upumbavu wako. Unataka mbavu zenye chango, unataka unialishie hapa? Wewe vipi? Hebu toka nikafanye shughuli zako.
Basi subiri basi, subiri kwanza mjomba. Kuna chengine. Mjomba, unajua binadamu wabaya sana. Tena wabaya hawafai kabisa kabisa. Hawafai.
Mbona sikuelewi mjomba?
Unajua mtu anamloga mwanae wa kumzaa.
Nani asamloga mwanawe?
Hivi wewe unajua uchizi wa Biliji umetokana na nini?
Si mibangi? Au kutafuta mibangi ndio imempa uchizi.
Sio sasa sio mibangi. Uchizi wa Biliji. Siku hiyo mimi nimetoka hapa asubuhi naenda kutafuta ndege kule chini kule na embe. Sasa imefika miembe ya kule chini kule bondeni kule. Fika kule mimi nikapanda juu ya mwembe. Unaona? Sasa kupanda juu ya mwembe kutafuta tafuta ndege namuona Korongo. Mzee Korongo yule yupo pale chini naye amekuja. Sijui sasa amekuja kutafuta embe, lakini ye mwenyewe sasa alivyo tu ile anaponyata nini? Yani sio mtu wa kutafuta embe. Ananyata, ananyata, ananyata.
Nikasema huyu sio kutafuta embe. Na nimekaa dakika kadhaa, sekunde chache tu, namuona Mama Fau. Yule mke wa Msisili yule.
Ndio.
Ehe. Na amekuja pale pale. Sasa Korongo anamuita njoo, njoo. Unaona? Sasa yani maneno sasa waliongea hapo.
Mjomba kwanza subiri kwanza. Wewe kwanza huna uwezo wa kumuona mchawi. Hilo la kwanza. La pili, unamtetea Bilije kwa sababu wewe ni mvuta bangi mwenzio. Sawa. La tatu, uchawi hawezi kuloga hivyo, utanisababishia mimi matatizo au maneno unayoongeongea hayo. Utanisababishia mimi matatizo. Au wana jambo lingine. Ungeniambia hivyo labda ningekuelewa.
Yani maneno yaliongea pale, yani mimi naamini kabisa kwamba yule ndo wale ndo wamemfanya Biliji awe chizi mpaka sasa hivi.
Maneno tu yamfanye Bilije ya chizi. Mjomba sikiliza kwanza. Ngoja kwanza. Mimi mjomba wako naona kila siku hapa na shida hapa. Kuhusu hii biashara yangu ninavyohangaika hapa, mara nimegombana na askari, mara sijui mwenyekiti nikipita huko naongea, mara sijui mkatibu, kuhusu masuala ya pombe kila siku napata shida hapa. Sasa wewe unaniongezea hilo lingine, endapo hapa tunaongea pengine kuna kibiliti ngoma pembeni anasikiliza, anaenda kwa mwaga huko, tunaonekana sisi hapa tena wabaya, tunaanza gombana na wanakijiji mwenzangu. Mjomba tafadhali, hayo mambo naomba yaache kama yalivyo. Hao na mambo mengine kama uliwaona, na kwanza siamini kama ni kweli. Hao na mambo yao mengine. Mtu hawezi kumloga mwanae kwa staili hiyo bwana. Mtu mwanae yenyewe yule wa kiume mmoja tu anampenda mwenyewe mzee Korongo. Alafu leo amfanyie uchawi hivyo. Na ule mzee Msisili kule, yani yule mkewe mzee Msisili, mtoto wenyewe ndio ule ule mmoja tu Fau.
Kwa hiyo mimi naongea.
Na yani huku mmoja huku mmoja, alafu hao waloge hivyo hivyo. Nenda kafanya shughuli zako, sitaki kunigombanisha na majirani zangu. Jana nyuma saizi wewe kapike. Nenda huko mjomba. Sitaki.
Jua kali mwenzangu, nimeelewa sana.
Umeelewa?
Jua.
Mama, kama kuumwa yani
Kama panado.
Yaani mama, bora ingekuwa kuumwa labda homa ama kichwa kinaniuma ama tumbo. Maana sio nimepata jana mama.
Mwajuma, nilikwambia mimi muda mrefu mwanangu, usiende kutafuta kazi mjini. Unaona kilichokuta, umeambulia 10,000, kipigo umekula, na umesukuma umerudia hapa hoi.
Kwa hiyo mama mkubwa, hebu niambie mamangu, hivi kukaa mimi na hapa tunaangaliana na kutoka kwenda kupigwa huko mjini, bora nini?
Tatizo cha kutafuta chenyewe ndio 10,000 Mwajuma, na kipigo juu kweli? Nafuu tubakie hivi hivi mwanangu, kwa kweli yani. Hapa tunakosa nini Mwajuma? Ile hilo dagaa, unga yetu robo, tembele tunakula.
Mama mkubwa, kweli mimi mtoto wa kike mama, roho inaniuma, utanilea mpaka lini? Roho inaniuma mama mkubwa, lakini haya maisha tu. Mimi naamini haki ya Mungu haya maisha. Ila mama, wewe tu niombee dua mimi mwanao kwamba mwanangu, nainua moyo wangu, mikono yangu na kuombea dua. Mimi niende tu huko mjini nikatafute mama, naamini haki ya Mungu.
Wewe unataka kwenda tena?
Mimi nitaenda hivyo hivyo.
Mradi umetaka wewe mwenyewe, mimi sina hata la kuongea. Mimi nakutakia kila la heri, wewe nenda katafute hiyo kazi. Lakini nikiona kazi yenyewe kusukuma sukuma, nafuata urudi mwanangu.
Basi ngoja nikachukue maji nijiandae niondoke.
Nikapigwe tena kama jana, si ndio? Naona mwili unakuasha hapa.
Kwa humu ndani sidhani kabisa kama utapata kazi, kwa sababu unaniomba mimi kazi, mwenyewe mfanya kazi.
Saidie kakaangu, kuwa na huruma.
Nakusaidiaje? Mimi mwenyewe mfanya kazi, siwezi kukusaidia kwa hilo, sawa?
Nakuomba nisaidie kakaangu.
Nakwambia toka nje.
Side. Vipi hapo?
Kuna mtu anasumbua huku nje.
Hebu mwache kwanza. Wewe njoo. Saidi. Nini tatizo?
Kuna msichana huyu hapa alikuwa hapo nje. Kwa madai yake anaeleza kwamba anatafuta kazi, lakini kwa uhalisia nikamwelekeza kwamba humu ndani hakuna nafasi ya kupata kazi kutokana na mazingira nilivyoyaona. Kwa hiyo nikawa nimemwambia aondoke, toke nje.
Ni kweli kazi hatuna.
Naomba unisaidie, hakuna maisha yangu tena shida. Hata hivi naishi na mamangu, sijui babangu alipo. Nimechoka tabu, kula hata kulala. Naomba unisaidie, nimsaidie mamangu.
Kweli nilikuona pale jinsi ulivyokuwa umepiga magoti na kulalamika kwamba kweli una matatizo na uko tayari kufanya kazi yoyote. Lakini wewe bado kijana mdogo ambao unaweza ukawa unasoma sasa hivi. Imekuwaje wazazi wako na familia yako isikuendeleze katika masomo kwanza?
Kweli baba, tunaishi kwa tabu. Hata mamangu hana pesa ya kunisomesha. Nisaidie nipate hata japo hata nipate hela ya kula, nakuomba.
Pole sana. Hiyo inawezekana. Mimi naweza nikakupa kazi, lakini si kazi ambazo wewe kama unavyofikiria kama hapa kuna kazi. Hapa mna kazi yote. Nitakaa na wewe kwa ajili ya kukusaidia tu. Lakini wewe ni mtoto wa mtu, una wazazi wako, una familia yako. Mimi siwezi kukuruhusu tu hivi kienyeji ukae hapo unafanya kazi, sijui wapi ulipotoka, wazazi wako maisha gani yao. La muhimu hapo, nenda kawaite wazazi wako ili tuonane, tupange kuhusu wewe. Basi utakuwa unaweza ukakaa hapa wao wakijua kama uko hapa. Lakini pia mimi nikijua wazazi wako tunafanya, sawa? Asante. Hakuna haja ya kupiga magoti. Wewe mzima. Sasa wewe nenda kawaite wazazi wako. Kama leo kesho kesho kutwa utawaita wazazi wako hapa ili tupate kujuana, sawa? Hali ni mbaya sana, wacha nishike kwanza katika kambi ili nipate take over. Hawana tukutuku over. Anampatia. Hali mbaya sana afande. Na hivi sasa mbele yangu sasa ni muda wa kushuka. Yes, afande. Kama ukoa moja tayari. Afande.
Salama tu.
Shikamoo.
Marahaba za huko.
Nzuri tu.
Maana kama ulikuwa kwa kichwa changu.
Kwa nini?
Mwanao Mwajuma akapata kazi.
Kapata kazi? Hey, jamani. Wapi?
Kwa hiyo kule kazini atakiwa mdhamini, na maanisha mzazi wake aende. Mradi umekuja mguu wa kwako mguu Mwajuma.
Kwa mshaenda?
Niende mie tena?
Sasa dada wewe ndio unaishi naye, sasa niende mimi kufanya nini jamani?
Yaani mdogo wangu na matatizo wewe, haki ya Mungu. Mwanao kapata kazi, nyanyua mguu wako, mguu wa Mwajuma muende ukamdhamini.
Dada, huyu mwanao wewe ndio uliomlea. Eh? Mmeishi hapa miaka yote, wewe ndio unamjua vizuri kabisa. Sasa leo kiniambia mimi niende kule, mimi naanzaje? Mimi na mambo mengi unajua.
Aha.
Eh?
Mimi kwa sababu sina mambo mengi, si ndio? Sina kazi ya kufanya. Kwa hiyo kazi yangu mimi ya Mwajuma tu mpaka afikie umri, si wa Bikidude, si umri gani?
Sikiliza basi. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wewe ndio unamjua vizuri Mwajuma jinsi mnavoleana hapa mtaani mpaka alivyoenda huko, mmeambiana nyinyi wenyewe wawili. Kwa sasa leo mimi
Sasa wewe kama hutaki, wewe umekuwa mlemavu wewe. Hutaki kumsaidia Mwajuma chochote. Kaa naye mwanao. Akikosa Mwajuma umekosa wewe. Kwa sababu sijui kama Mwajuma akipata kazi atanikumbuka mimi mama mkubwa.
rahisi, lazima kukumbuka kwa sababu mmeishi wote miaka yote hapa, unamjua vizuri Mwajuma, anakujua vizuri mamake mkubwa. Haiwezekana sikukumbuka hata siku moja dada.
Sawa, kama hutaki kaa. Wala sikulazimishi, kaa naye mwanao hapo.
Sawa, nitaenda, ila yale matembele yale wamenona, nimeamisi.
Ukatume ununue na unga tuje tupike ugali.
Asa dada, unga sinja hapo mpaka nishinda mimi kuchuma nani, kuchuma matembele na kupika na kununua unga.
Mimi nakujua wewe zangu bwana.
Malaini hayo
Chuma upike huko.
tapika.
Nimekuja hapa kwamba kuna kitu kinanitatiza sana na kinaniumiza moyo kiukweli. Nafsi inanisuta, tena inanisuta haswa nafsi, kutokana na jambo nililofanya kwa mfanyakazi mwenzangu.
Mimi najua Kike ndo aliyofukuzwa kazini. Sasa sijui kwa sababu jana sijatokea ofisini. Labda kuna mwingine amefukuzwa kazi kwa wewe, maana wewe
Hamna tatizo lolote, ni kawaida.
niambie.
Sasa Maria, nimekuja hapa mimi kwa lengo moja na sio lengineo, nikuhitaji uweze kunipeleka au nielekeze.
Mimi tena hata sitaki uniingize katika vesi hizi. Tambua Kite anavyonipenda. Mimi tena nichukue miguu yangu hii mpaka kwa Kite. Haya, unataka nani anichukie? Mtu anapokuchukia hivi hivi unaniingia akilini kweli?
Najua sana kwamba nilimkwaza Kite, nilimuumiza katika nafsi yake, nikamfanya apoteze riziki ambayo alikuwa anaingiza katika biashara yangu. Yote ni chanzo mimi, yote sababu mimi, na ndio maana leo nimejizatiti kuja kwako kuomba msamaha. Nahitaji kwenda kumtaka radhi Kite, nashindwa. Najua kwamba Kite aliniambia mimi kwamba ameniroga, aliongea maneno mengi, lakini mimi hayo yote sijali. Lengo langu ni moja tu, kwenda kuomba mama.
Kweli Abdi, jambo lilomfanya basi kuomba msamaha sio labda zako au labda utakuwa thamani yako. Siku zote kuomba msamaha wasamehewa siku zote. Na Kite kuelekeza unaweza ukafika kwa sababu unaonaje unaweza
Basi itakuwa vizuri, manake tunaweza tukatoka basi.
yaani wewe, yaani sasa hivi tu umeniambia niingie ndani na kuvaa niende kwa kina Kite.
Ila mimi Abduli natakiwa niende nikiangalie niangalie familia yangu. Ndio kila
Kwa hiyo basi haina shida. Manake lengo langu lilikuwa ni hilo. Na kwa sasa nimefurahi. Manake siweza kuamini kama ungeweza kunisaidia.
ya lazima nitakusaidia. Kwa sababu nimeamua mwenyewe kufika katika nyumba hii. Vipi lakini hujapata
Nashukuru.
Yaani hiyo kweli
Basi sawa, kwa maana alikuwa anasumbua sana.
basi nyumbani basi
Basi nyumbani hata dada yenyewe sijamuaga, ndio kweli.
Yaani wewe na dada yako, yaani kokote kule dada, mpaka huku dada. Dada yangu akupa nini Abduli?
Tambua kwamba bila dada nisingekuwa hapa au wewe usingeniita kama unavyoniita.
Abduli.
Nampenda sana dada yangu na ndio maana sitaki kumkwaza.
Sasa unaona? Tena nisikia kidogo.
Na basi sawa. Manake ni mtu wa makuzi sana.
Hujanizoeaga tu mimi.